Kubuni mradi utakaowasaidia vijana wanaohitimu kutoka vyuo vya kiufundi na mtaji wa biashara ili kuhakikisha wanajitengezea ajira baada ya masomo. Akizungumza kwenye hafla ya maonyesho ya taaluma ya urembo kwenye chuo cha biashara na kiufundi cha Rift Valley jijini Nakuru, John Gitau ambaye ni mwenyekiti wa chuo hicho amesema wanafunzi humaliza shule wakiwa na tajriba japo hukosa fedha za kuanzisha biashara. Aidha, ameitaka serikali kutofadhili elimu peke yake bali kuendelea kufadhili biashara wanapohitimu.
The purpose of this program is to enable our students and our learners to not just focus on how they get out of here with a certificate, but how when they come out of here, they have a skill that they can sell, a skill that can empower them to get employed, to set up their own businesses. Having been taught this program, they were also taught about financing, and financing includes record keeping. And record keeping also includes treating the business money not as your money, but as a business money. And when you treat it as business money and you have a bank account, you can comfortably walk to the bank and also get a loan. So without even focusing on the money that everybody is struggling for, youth fund and all that, but I would call upon the government to provide this funding to the youth, because as we all agree, a youth walking to the bank without a title deed, getting finances sometimes can be a challenge. So.
Leo nimefurahia kukuwa na hii program ambayo tumeletewa kwa shule yetu ambayo inaitwa employability. Inatusaidia sana kuanzisha biashara sisi binafsi.
Youth out there, msiseme hakuna kazi. Kazi iko, mfanyakazi ndiye anakosa. Mfanyakazi ndiye amekosa kujitolea, na pesa inatokana na bidii yako.
Tuangazie mengine.